Mzize ni mzaliwa wa Januari 7 ya mwaka 2004 katika mkoa wa Iringa. Clement Mzize amejiunga timu ya vijana ya Yanga Afrika mnamo mwaka 2020 kabla ya mwaka 2022 kupandishwa timu ya wakubwa. Tangu kupandishwa kwake timu ya wakubwa amefanikiwa kucheza mechi 78 na kufunga magoli 33. Mafanikio ya Clement Mzize katika hali yake ya soka, amefanikiwa kubeba ubingwa wa ligi mara tatu akiwa na kikosi cha Yanga tokea msimu wa mwaka 2022 23, 23 24, 24 25. Vile vile amefanikiwa kubeba ubingwa wa CRDB Federation Cup akiwa na Yanga zaidi ya mara moja, together na Ngao ya Jamii vile vile zaidi ya mara moja akiwa na Yanga Afrika. Mafanikio yake binafsi ni kuchukua kiatu cha ufungaji bora cha mashindano ya CRB Federation Cup mwaka 2024 nyuma ya Edward Songo ambaye alifunga magoli 5 katika mechi 6. Vile vile akiwa kijana mdogo amefanikiwa kuitwa timu ya taifa zaidi ya mara 10 tokea mwaka 2023 ameitwa akiwa na umri wa miaka 19 mpaka sasa hivi ameshaitwa zaidi ya mara 9 ambao tunasema mpaka leo ni zaidi ya mara 10 kaitwa. Chenye kinaendelea juu ya Clement Mzize ni kuhusu uhamisho wake wa kujiunga na timu ya Esperance de Tunis ya nchini Tunisia. Yes, of course ni muda mwafaka kwa Clement Mzize kujiunga na timu hiyo kwa sababu ukiangalia kwa Tanzania kashachukua karibia makombe yote. Kwa mfano msimu uliopita akachukua makombe 5 ikiwemo kombe la Muungano. Kwa akitaka kupata mafanikio zaidi hususani ni kuchukua kombe la Klabu Bingwa Afrika akijiunga na timu ya Esperance de Tunis, uhakika kuchukua hilo kombe ni asilimia 99 kwa sababu ukiangalia ni majanti ya Afrika. Msimu juzi wamecheza fainali ya CAF Champions League dhidi ya Real, japokuwa Clement Mzize ni muda wake mwafaka kutengeneza pesa. Ukiangalia klabu ya Yanga sidhani kama inamlipa pesa zaidi ya milioni 20, lakini akienda kujiunga na majanti yao ana uhakika kupokea zaidi ya milioni 100. Nafasi ya Clement Mzize katika klabu ya Esperance de Tunis naiona na ni kubwa sana, kwa sababu nasema hivyo kwa sababu moja, Clement Mzize ni fox on the box, yani ni kila akiwa kwenye penalty box. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu ukiangalia katika klabu ya Esperance de Tunis striker wao kiongozi ambao anaitwa Achraf Jabir amefanikiwa kucheza mechi 25 kati ya 30 na kufunga goli 10 na kutoa assist 3 katika msimu uliopita, ambapo kwa Clement Mzize kafanya zaidi ya hayo. Kwa Clement Mzize akisema aende na uhakika akipewa nafasi atafanya vizuri sana. Kawaida ya Yanga kuwabania wachezaji wao bora kuondoka, na hicho kitu ni kizuri sana. Yaani ukiangalia timu kubwa duniani zinafanyaga hivyo, yaani mchezaji wako bora usiruhusu kuondoka kivyepesi. Msimu huu amefanya hivyo kwa wachezaji wengi, Pacome Zouzoua, Simba alimtaka, timu nyingi zilimtaka mpaka Real, lakini Yanga alifanikiwa kumbakisha. Kwa Yanga Afrika kuwabania wachezaji wao wazuri kama Clement Mzize. Ukimwangalia Clement Mzize ni mchezaji tegemezi hata kwenye mashindano ya CHAN, yeye ndio mchezaji bora ukiachana na Faisal. Kwa mimi naipa kongole sana Yanga Afrika kuwabania wachezaji wao bora kutoondoka katika klabu yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiangalia toka msimu wa 2022 23 mpaka 23 24 25, Clement Mzize ni miongoni mwa wachezaji waliohusika katika mafanikio ya Yanga direct kwa kufunga mabao, kwa kutoa pasi. Ukiangalia kwa mfano msimu huu ulivyotamatika, yeye ndiye alikuwa mfungaji wa goli la pili katika mechi ya Simba na Yanga ambayo ndio ilikuwa inaamua nani awe bingwa katika mechi hiyo. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana chokifanya Yanga Afrika kwa bana wachezaji wao bora kuondoka.